Kama nitakuwa naongea uongo, Mwenyezi Mungu aniue hata sasa hivi. Nikapigiwa simu ya show muda huo huo, yaani kama Mungu tu. Nikasema bwana itakuwa na hiyo Na liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Ndio chanzo cha mimi kuingia Chakatuchaka.
Okay.
Kwanza kufanya show za Chakatuchaka. Sio hela vizuri. Ndio nikaenda kufanya show, nashukuru Mwenyezi Mungu kama nimepata riziki, kamsaidia mama akapona akawa sawa, lakini pia ikawa kesi.
Kesi na lebo sasa.
Kesi sasa na lebo. Naelewa? Wewe nafikiri leo alinitumia voice note. Akaniambia kwamba sitaki kuona tena hapa studio. Yani sitaki kuona yani kabisa. Akanitumia na message pia akaniambia kwamba wewe unaona kama mjanja na hii simu hii kuna siku utaipiga sana. Yani utapiga sana, yani mdogo wangu nitakuzingua, akaniambia hivyo. Kwa mimi kama binadamu nikaogopa. Elewa, nikasema da.
Anakupa vitisho.
Nikirudi kuna lebo sijui labda wamenipangia nini au wanafikiria nini, kwa sababu sisi binadamu unajua. Mtu anaweza kawa anafanya tu muziki lakini upande wake wa pili simjue. Watu wanaishi na privacy zao nyingi sana. Kwa mimi ikaniogopesha kama msanii, nikasema da. Anyway, acha mimi niendelee kufanya hizi show inipatie riziki. Naelewa vizuri? Kwa sababu tayari sina njia nyingine tena kupata kipato. Ikabidi mimi niendelee kufanya. Ndio maana nikaa muda mrefu sana nikafanya shows nini na nini. Nikakaa nikafikiria nikasema da. Nitafanya show mpaka lini? Nahitajika nitoe kazi, nitoe nini, nitoe nini. Ngoma ziende, watu waendelee kunisikia kama mara kwanza. Walikuwa wanaendelea kunisikia. Ikabidi tena mimi niseme acha nimtafute bro.
Bado una imani naye?
Nikasema acha nimtafute bro. Labda kama nilimkwaza sana, nimuombe pia radhi. Unaelewa vizuri? Nimuombe radhi, lakini mimi nataka nifanye maisha yangu kiamani tu, vitu vingine nifanyeje?
Viendelee.
Viendelee. Kwa hiyo nikampigia simu. Hello, wewe nani? Nikamwambia bwana Mac Voice. Nikamwambia bwana bro, naomba tuonane, tuongee. Niko kwenye kampeni CCM, niko Mbeya, kwa nafikiri nikirudi tutaongea, haina no. Nikamwambia poa. Tarehe ngapi unarudi? Akaniambia tarehe 20. Nikamwambia poa, haina shida kaka. Tarehe 20
Hiyo nani alikuwa namba yako alikuwa ana?
Hiyo ilikuwa namba yangu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo aliporudi tarehe 20 akunipokelea simu, nikampigia sana kama wiki hivi, sumbua sumbua. Tuonane. Ikabidi mimi niandike barua, nikasema kwani tu nimwambie tu bro kwamba namtafuta kwa nia gani ili ajue, unaelewa? Nikamwandikia tu barua nikamtumia. Akaisoma, sijui alisoma, lakini nitumia tu message kwamba napitia. Basi nikamwona msumbua tena kwa message, bro naomba tuonane tuongee zaidi, barua itoshe, naomba tuonane tuongee zaidi. Akaniambia kuna muda nijibu, unaelewa? Simu zangu hapokei. Akaenda tena kama wiki tena, akaniambia, akanijibu message moja akaniambia niko Dubai. Kirudi tutaongea. Sawa. Ikaenda kama wiki tena, alirudi lakini hakuniambia. Kwa mimi nikapata taarifa kwa mtu. Nikawa nimesema ngoja niende tu studio kama nimshtukize nikutane naye, unajua? Kwenda pale mlango ulikuwa umefungwa wa lebo, kwa hiyo nikawa siwezi kuingia tena, nikawa nampigia simu apokee, kwa hiyo nikaishia nje nikaondoka. Basi ikaenda tena kama wiki tena, apokee simu, namsumbua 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 namsumbua, ndo akaja akaniambia njoo niko studio. Nikaenda pale, kwenda pale akaniambia mimi naenda kasino, kwa muda kuongea na wewe mwingi sina, kwa hiyo tuongee kwenye gari tutamalizana huko huko mbele kwa mbele. Nikamwambia poa, sawa kaka, haina shida. Kumbuka tulikuwa mimi, yeye, Mzava na Doni. Sasa kilichokuwa kimeniuma zaidi mpaka kanitoa chozi. Mimi nimemfuata bro kwa wema kwamba namuomba anisaidie, lakini bro ananirekodi. Unaelewa kaka? Ananirekodi alafu yeye hajui kama mimi najua ananirekodi. Si unaelewa? Ananiuliza yani masuala kama ushahidi ili siku labda nitapofanya interview atoe zile voice note. Si unaelewa? Lakini yeye hajui kama mimi nilikuwa najua. Kwa kaka ananiambia unakumbuka EP nilikuandikia mimi? Nikamwambia ndio kaka. Haya, hizo show ulizoenda kuzifanya mimi ndo nilikwambia kwamba lazima tufanye, wewe ukakimbia tu. Nikamwambia ndio kaka. Madogo mna haraka sana nyinyi. Mna haraka na maisha, maisha yako hivyo. Sisi wenyewe tuliteseka sana. Nikamwambia bro, naomba unisamehe. Najua labda ni shida zangu na ziki zangu ndio zilifanya labda mimi nikaamua kuchukua ule uamuzi bro, nilikuwa na shida sana mdogo wako. Unaelewa? Kwa hiyo naomba uniwie radhi, unisamehe kaka. Kwa hiyo ila kikubwa tu naomba bro unibariki mdogo wako uweze kunipa vitu mimi nikafanye Muziki wangu nikaendelee kaka kiamani, ili hata siku naweza kwambia ah bro bwana, vipi nyimbo naomba tufanye kaka, unajua amani ya hivyo unajua kwa sababu mimi bado napambana bro.
Mm. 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 Yaani mahusiano bado yaendelee. Mm.
Yaani kusema kwamba nimefika ile sehemu kubwa, no, bado sana.
Mm.
Naelewa sijui. Kwa hiyo alichoniambia akaniambia mimi sina noma, nitakupa vitu vyako, sema mimi sasa unajua wale jamaa kina Java ndio waliweka hela zao, kwa hiyo labda niongee nao wale siku mbili tatu hizi afu tutajua tuone tuna inakuwaje.
Mm.
Hapo akiwa bado anaendelea kurekodi.
Nikamwambia basi sawa bro, mimi nitashukuru. Akababa shuka hapo mwanangu, sisi tunaenda kwenye maisha zetu. Mimi nikashuka pale Palm Village nikaondoka. Basi kaenda akawa tena nipokelei tena simu, naelewa ikafika kama wiki mbili hivi. Nikaja kusikia kwamba anasema mimi nina bosi, kwa hiyo ili kunipa vitu anipe milioni, nilete milioni 100.
Mm. Mm.
100, naelewa. Akaanga fikiria akasema sasa mimi ningekuwa na bosi ningefuata bro bwana na bosi bwana bosi akupe kiasi fulani ili mimi mwenyewe nifanye maisha yangu, naelewa.
Mm.
Kana fikiria sasa mimi milioni 100 mimi kwa hali yangu hii bro mimi naitolea wapi?
Mm.
Naelewa sio ikiwa katika sikakukaa sina,
Pa kukaa huna.
Mm.
ambapo ukiangalia hata benki yangu hata 500,000 tu sina.
Mm.
Naelewa milioni 100 mimi naitolea wapi? Kaka nikawaza, ikabidi sasa mimi niseme hili swala bidi nitafute watu wazima kiukweli.
Mm.
Mimi kama mimi naona bro hatuwezi kuelewana, naelewa.
Mm.
Ikabidi sasa mimi nifikirie kwa jinsi gani naweza nikaenda Basata.
Mm.
Kaenda Basata, kufika pale Basata akaniambia bwana sisi Rayvanny ni mdau wetu sana. Kwa hiyo labda wewe ujisajili ndio tuweze kuisimamia kesi yako, kwa sababu sisi hatukujui kama msanii, kwa sababu hatukujui kama ushawahi kujiandikisha.
Mm. Mm.
Nikasema basi sawa, kwani kujiandikisha bei gani? Wakaniambia, nikajiandikisha pale pale.
Mm. Na miaka yote lebo kama lebo haikukuandikisha wala haikukupeleka kote huko.
Wakaniambia haikuwahi kuniandikisha, haikuwahi. Basi mimi akaniambia njoo kesho. Na ni kila mtu anapita huku, pita kule. Mtu anapita huku, anapita kule. Siku kaisha, ngaenda tena kesho kutwa. Mtu anapita huku, anapita kule. Anapita huku, anapita kule. Tena siku nyingine anapita huku, anapita kule, anapita huku, anapita kule. Ikafika kama wiki nasumbua pale.
Mm.
Lakini wanasikiliza, anapita huku, anapita kule. Nikasema acha nimtafute Mapana mwenyewe.
Mm.
Unajua nikampigia Mapana. Ambia mkuu, vipi? Poa nani wewe? Ngamba bwana Mac Voice. Niambie bwana mkuu, naomba tuonane kakaangu. Mimi Jumatatu tunaenda kwa free, kama unaweza kuja sawa. Kaambia sawa.
Mm.
Jumatatu nikavumilia, ikafika nikaenda. Kuna pale Mapana akaniambia nina dakika 2 za kuongea na wewe.
Mm.
Sina muda mwingine. Dakika hizo 2 tu za kuongea na wewe.
Mbili.
Nikamwambia sawa baba, ila mimi sitaki tuanze kufuatilia mkataba na Brother Ray, wala sitaki si hela, si mimi sitaki.
Mm.
Naelewa. Ninachotaka unisaidie kaka Ray aweze kunipa vitu vyangu mimi. Mimi sina uwezo wa milioni 100 kaka. Naitolea wapi? Naye atanisaidia?
Mm.
Sifanyi kazi, sijafanya kazi miaka miwili, nani atanisaidia?
Uingizi chochote kwa mujibu.
Siingizi chochote, napitia hali ngumu.
Mm. Mm.
Nani atanisaidia? Alinijibu yeye basi, yeye nani Mapana akaniambia, unajua Ray ni mwanangu sana, alafu mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mimi siwezi kesi yako ngaisimamia kwa sababu yule mimi ni mwanangu yani.
Mm. Du.
Siwezi yani.
Sasa
Kwa hiyo kama nyinyi malizaneni tu wenyewe mtajua mnamalizanaje. Yani mimi kini kusimamia hii swala siwezi. Niko busy kidogo. Tufikiri.
Dakika mbili zimeisha.
dakika mbili zake zikaisha.
Nikaisha, akaniacha, kaondoka.
Mm.
Nililia sana kiukweli, sio muongo, nililia sana kwa sababu BASATA ni walezi wa muziki na wale ni wazazi wetu. Na maana mimi sio ni Mburundi wala Mkongo, mimi ni Mtanzania.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo ni mwananchi pia wa hii Tanzania. Kwa hiyo nina haki ya kutetewa panapo kuwa panahitaji kutetewa.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo yeye kama mzazi, kama mlezi wa sanaa ilibidi aone da dogo mpaka anifuata.
Mm.
Kuna issue gani? Nione jinsi gani naweza nikaeka sawa na dogo au nikamsaidia dogo, nikamwita Ray, bwana dogo hivi na vile, bwana hivi baba, mwache dogo akapambane na ajitafuta maisha.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Ilibidi atumie busara, lakini kuniambia vile sio kitu kizuri, maana sasa mimi BASATA nakuwa naonaje sasa hapa?
Mm.
Sielewa?
Mm.
Kwa hiyo sikujisikia vizuri kwa alichonifanyia, kwa sababu ilibidi na mimi nisaidiwe kama walivyosaidiwa wengine, kwa sababu nimeenda pale nikiwa nahitaji msaada kusaidiwa, kwa sababu mpaka nakimbilia BASATA maana sina msaada.
Mm. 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 Mm.
Naelewa?
Manake kwa mujibu hapo mpo ni kama Rayvanny alishapita BASATA akawapa maelekezo, si ndio?
Ah ah.